Maambukizi ya ugonjwa wa malaria yamekuwa yakiongezeka nchini. Ugonjwa huo huenezwa na mbu aitwaye Anopheles. Aidha, kulingana na Wizara ya Afya, ugonjwa wa malaria husababisha zaidi ya vifo 10,000 huku maambukizi yakiwa takriban milioni 3.5 kila mwaka. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya imekuwa katika mstari wa mbele kukinga wananchi kwa kutoa vyandarua vya kulala ndani. Ugonjwa wa malaria husababishwa na vimelea vya Plasmodium ambavyo hubebwa na mbu wa kike aitwaye Anopheles. Mgonjwa wa malaria hupata maumivu kwenye misuli na hata sehemu zingine za mwili kama vile kichwa, na hata maumivu yakizidi mgonjwa anaweza kutapika. Aidha, kulingana na utafiti wa kisayansi, ni vigumu mtu kuambukizwa ugonjwa huo bila kung'atwa na mbu. Kulingana na utafiti, zaidi ya asilimia 95 ya visa vya maambukizi ya malaria hupatikana katika bara Afrika. Aidha, visa vya ugonjwa huo huwa vingi miongoni mwa watoto na wanawake wajawazito huku vikisababisha vifo vingi.
Africa continues to bear the brunt of the impact of the malaria disease on children and pregnant women, causing morbidity and mortality among those affected. There were about 247 million malaria cases in the world, with 234 million of these being recorded in Africa, so 95% of the cases.
Mtu anaweza kujikinga na ugonjwa wa malaria kwa kuhakikisha kuwa vichaka katika mazingira yake vimefyekwa na maji yaliyojikita katika eneo moja yameondolewa. Huku watu wakishauriwa kulala ndani ya vyandarua vilivyoidhinishwa na Wizara ya Afya. Ugonjwa huo umeongezeka katika maeneo ya Ziwa, huku eneo hilo likiwa na asilimia 19 ya jumla ya visa.
Country, we stand at a prevalence of 6%. However, the biggest burden of malaria in the country is in the Lake endemic region, where we have a prevalence of 19%. Following that, we have the Lake endemic region, where we have a prevalence of about 5%.
Aidha, Wizara ya Afya imeshirikiana na mashirika tofauti ya afya duniani ili kukabili ugonjwa wa malaria na kuhakikisha huduma za matibabu zinaboreshwa na kusambazwa katika maeneo yote nchini ili kupunguza maambukizi ya malaria. Hapa nchini, kampuni ya Bliss Pharmacy imejitolea kutoa madawa ya kusaidia kupambana na ugonjwa huo, huku Waziri Susan Nakhumicha akiadhimisha siku hii katika kaunti ya Nyamira.
Malaria still remains among our top 10 diseases in the facility, and it still remains the commonest cause of morbidity and mortality until the day that we'll eradicate it. I know we have even, I've just read it is indicated it's an initiative towards malaria-free continent, and I'm hoping that we'll really get to a time when we'll be malaria-free. Once we get drugs like this, at least we know that we are getting something that can really help us manage our clients better.
Samuel Kilonzo, Undugu Afya.